Hatimaye hayawi hayawi huwa ni katika eneo bunge la Kanduyi katikati mwa mji wa Bungoma. Mkahawa mmoja maarufu Taji Eats utakaozinduliwa mapema mwisho wa juma hili ni mkahawa maarufu wa kipekee katikati mwa mji wa Bungoma ambao unaandaa vyakula mbalimbali vya kitamaduni. Taji Eats ina sehemu tatu maalum kama vile mkahawa, utengenezaji wa keki tamu na yenye kuvutia, pasi na kusahau maji masafi ya kunywa na mazuri kwenye sherehe yako kama vile kwenye sherehe ya harusi kati ya sherehe mbalimbali. Laura Busolo ni msimamizi mkuu wa Taji Eats.
Taji has three things. There's Taji Restaurant, which is Taji Eats, and it is a restaurant that does authentic kienyeji food. And we say here, traditional meets modernity. We also do have Taji Cakes. If you're looking for tasty cakes, cakes that are well decorated and cakes that have been done with love and passion, that is us. We also have Taji Water. So we refill water of all quantities, 20 liters, 10 liters, 5 liters, and even 500 ml water. We also do custom branded water. If you have a funeral, if you have a wedding or a baptism and you're looking for branded water, that is us. And actually our slogan is happiness comes in liters. So we are always delivering happiness in liters.
Kutokana na hali ya afya inayotatiza maisha binadamu kwa sasa, Taji Eats ina vyakula vilivyopikwa kwa njia ya kiasili ili kumlinda yule mgonjwa kutokana na afya nzuri ya vyakula itakayoleta virutubishi kwa afya ya wale ambao wana changamoto mbalimbali za maradhi kama vile ya kisukari.
You notice that there are many lifestyle diseases right now, and people have hypertension, people have diabetes, among others. And it is important that people take healthy meals. So we are here to try and prevent those lifestyle diseases and even cater for those who already have the lifestyle diseases. So we have all meals prepared traditionally, authentically, just like Kuhu did. And we are happy to deliver it with awesomeness and happiness. And we are happy to invite you to our launch on Saturday from 3 p.m. You are very welcome. Come and enjoy everything that you have not had in the recent years.
George Wekesa Juma ni kati ya wateja waliofika katika mkahawa huu maarufu Taji Eats, akielezea utamu wa vyakula vya kienyeji vinavyopatikana kwenye mkahawa huu, jambo ambalo amelisifia pakubwa na kuwataka watu wajitokeze kwa wingi na kujionea kwa macho, kama walivyosema kuwa fuata nyuki ule asali.
Na nimeingia nikapata chakula kimeboreshwa, chakula kimepikwa kiustadi. Nimeona kuna chakula ya kienyeji, ugali wa muhogo, nimeona ugali wa wimbi, vile vile ugali ya mahindi, na nimeona mboga ya kila aina, mrenda ipo, chisaka iko, chiswa iko, buoba iko. Siku ya Jumamosi kuja mjionee na macho, usioambiwe tu.
Akizungumza na runinga hii mapema hii leo, Laura Busolo ametoa wito kwa wakazi wa Bungoma na viungani vyake kujitokeza kwa wingi na kula chakula cha kienyeji kama vile mboga, uyoga, samaki iliyopikwa kwa njia ya kiasili, nyama iliyopikwa baada ya kukaushwa maarufu smoked meat. Taji Eats Authentic Traditional Cuisines.
We have ugali, millet ugali, sorghum and cassava. We have maize meal, that's the white ugali. We have mafuke, if you know what mafuke is. Our kuku is kienyeji, and we select our kuku very well. It has to be kienyeji. We have alia. We also have fish. We have kumbe kumbe, chiswa, if you know what that is. We have shitieni. We will serve you tradition in modernity.
San Matano Mpakani TV katikati mwa mji wa Bungoma, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.